Wengine wameolewa na watu ambao sio wa kwao, wamepanda magari ambayo sio ya kwao, na wakati mwingine wanateseka. Na wakati mwingine nimekutana na shuhuda hata wazazi pia wamewaconnect watoto wao na watu ambao wanaamini kwamba watapata ukwasi, na mwisho wa siku mtoto anateseka, wazazi wanateseka. Ukimuuliza mtoto anakuambia hii mpango ulipangwa na mama, huu mpango ulipangwa na baba. Toka kwenye fikra za kuwaza kabisa, kuwaza kwamba kuna kufanikiwa kupitia jinsia ya kiume. Kuna kufanikiwa kupitia wewe kama Mungu aishivyo. Na msaidie binti yako kuelewa kwamba anaweza yeye akaifanikisha njia yake. Asiwaze kwamba kuna mtu atakayeifanikisha njia yake. No, hicho kitu, hizo fikra ziondoe kwenye nafsi, ziondoe kwenye akili, ziondoe kwenye moyo wake, ziondoe kwenye kufikiri kwake. Aelewe kwamba anatakiwa asimame kwa miguu yake. Mungu wetu na atukuzwe.